Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha UHONDO wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima kwayo tamrini Kiswahili, na mie wenu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha hii tasnia Kiswahili. Natumai popote pale mwanagenzi au mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, ubuheri wa afya wa mangarange ya mvule kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani bila shaka mwenye kunijalia jana zake mabruki nikaweza tena kuonekana kaski hii ya leo, ili niweze kufanya nini? Ili niweze kuandalia mambo murwa sana ambayo bila shaka ama niwaletee mambo murwa sana ambayo nilikuwa nimewaandalia mwanagezi au mtazamaji au mwanafunzi ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Basi karibu tena katika kipindi hiki. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wa YouTube. Ingia pale YouTube Kubasu Wanyonyi, na baada ya kufanya hivyo mtazamaji, baada ya kuingia mle ndani, fanya nini? Sara kwa mtazamaji, yani subscribe, na pia usikose kufanya nini? Usikose kupendekeza, yani kulike, na usisahau pia kufanya nini? Usisahau kutuma pale ujumbe unielezee mwalimu Kubasu, hebu nidokezeje kulingana na maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha UHONDO wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kando na hayo pia usahau kwa pia unaweza ukafanya nini, ukashirikisha na mwingine ambaye huenda labda hana uelewa na kipindi hiki. Mwanafunzi pale labda yuko nyumbani sasa hivi wamefunga shule, na basi na huenda hajui chochote kinachoendelea, kwa sababu mara nyingi wanafunzi hawaruhusiwi kuwa na nini, na rukono ama simu ya mkononi pale. Basi wewe hapo, wewe ni mzazi, tafadhali shirikisha na mwingine, mzazi mwingine, naye mwingine ashirikishe na mwingine, mwingine akafanya vivyo hivyo, na mambo yanakuwa au la. Sitapoteza muda mtazamaji, wajua mie nikianza kuzungumza huzungumza sana, huzungumza kama chiriku mtazamaji. Natumai unamjua yule ndege ambaye huitwa chiriku. Basi mie sitaki nipoteze muda, nataka tu niende moja kwa moja ili tuweze kuangazia nini, tuweze kuangazia mapambo. Kumbuka ni lugha mapambo. Katika lugha tunaangazia msamiati almaarufu mapambo. Mapambo unaweza ukaandika kwa herufi ndogo au kwa sababu kwa herufi kubwa. Mada mapambo. Basi katika mapambo, mwanzo tutaka tujue pambo ni nini hasa. Kumbuka neno pambo ni neno ambalo bila shaka tuorodhesha katika ngeli ya nini? Ngeli ya lia. Basi umoja ni pambo, wingi kwayo huchukua kiambishi ma, ambayo basi twasema mapambo. Basi pambo ni chochote kile ambacho anachotumia binadamu au mtu yeyote yule, hasa kina dada ndio mara nyingi wa nini, lakini mtu yeyote, sio tu akina dada pekee. Basi chochote anachokitumia mtu kwa minajili ya kujinadhifisha, mtazamaji anajinadhifisha, nataka kuonekana awe nadhifu machoni pa watu ama machoni pa waja, mtazamaji. Basi kitu hicho ndicho kwacho huitwa pambo. Na katika pambo, mapambo tuna mapambo aina ainati, yani aina tofauti, na tutakuwa na budi kuanza na pambo linalofahamika sana, nalo silo jingine ila ni bangili. Tuanze na bangili. Bangili pia huitwa timbi kwa wale wa hawana ufahamu. Timbi au bangili. Bangili ni aina gani la pambo? Hili ni pambo linalovaliwa kwenye kitengele cha mkono. Kwenye kitengele cha mkono. Kitengele cha mkono mtazamaji, hii sehemu basi, hii sehemu ndio kwa tunaita kitengele cha mkono. Basi hapo ndio kwayo bangili hufanywa nini? Bangili huvaliwa kwenye kitengele cha mkono. Kando na bangili tuna behedani, pambo la pili.
Ni behedani. Pambo letu la pili ni behedani. Je, behedani ni aina gani kwalo la pambo? Basi ni kitu tu kama gundi ambacho kwacho bila shaka hutumika katika kusuka nywele za wanawake. Utasema fika kwa ni kitu kama gundi kitumiwacho kusuka nywele. Ni kusuka mtazamaji, ila sio kushuka, ni kusuka, kusuka nywele za wanawake, kusuka nywele za wanawake. Kitu kama gundi kitumiwacho kusuka nywele za nini? Nywele za wanawake. Basi ukaa kama gundi mtazamaji. Gundi ni katika lugha ya Kimombo labda tunaweza sema ni gum. Basi gundi kuna kitu pambo fulani wanawake, natumai mnajua, mwajua, ama kina dada natumai mnakifahamu kitu hiki ama pambo hili ambalo kwalo ninalizungumzia, ukaa kama gundi hivi, na mara nyingi utapata fika kuwa hutumika katika kusuka nywele, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Kisha kando na behedani tuna chale. Chale tu ni zile alama zinazochanjwa kwenye mwili, anazochanja mtu hasa kwenye shavu, mtazamaji. Chale, chale nimesema ni zile alama ama ni alama zinazochanjwa kwenye shavu ama mashavu, mtazamaji. Hili ni shavu ama kwa wingi ni mashavu. Basi utapata fika kuwa mtu anafanya nini? Anajaribu, anachanja shavu ama anaweka alama kwenye nini? Anaweka alama kwenye shavu, mtazamaji. Basi hizo alama ndizo kwazo huitwa chale, alama zinazochanjwa kwenye shavu, kwenye shavu. Kisha kando na alama hiyo mtazamaji, tuna nini? Tuna furungu, nalo ni kikuku cha kuvaliwa mguuni. Tuna kile kikuku kina aina mojawapo ya vikuku ama kikuku ambacho kwacho huvaliwa mguuni huitwa furungu, kinachovaliwa miguuni, miguuni. Kando na furungu tuna herini, na herini pia huitwa kipuli au bali. Herini pia huitwa kipuli au bali. Pambo la nne, herini, kipuli au bali. Basi herini, kipuli au bali, mtazamaji, ni aina gani kwayo ya pambo ama kwalo la pambo, mtazamaji? Basi ni pambo linalovaliwa kwenye ndewe ya sikio, huvaliwa kwenye ndewe ya sikio, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, kwenye ndewe ya sikio. Kando na herini, kipuli au bali, tuna kibanio ambacho kwacho pia huitwa chupio. Kibanio au chupio. Kibanio au chupio ni pambo ambalo bila shaka hutumiwa kushika nywele. Natumai akina dada mnajua lile pambo ambalo hutumiwa kushika nywele. Kushika nywele, hutumiwa kushika nywele. Kibanio au chupio. Kisha kando na kibanio au chupio tuna hina. Hina ni rangi, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Basi na rangi aina gani? Rangi ambayo hupakwa kwenye nini? Hupakwa kwenye kucha na pia kuchorwa mikononi au hata miguuni, basi huitwa hina. Ni rangi inayopakwa ukuchani au kwenye ukucha. Nasema kwenye ukucha, maana huwa juu ya kucha ila sio ndani ya kucha, kwenye ukucha. Umoja wa kucha ni ukucha, wingi ni kucha, kwenye ukucha au kuchorwa mkononi au kuchorwa wapi? Au kuchorwa mkononi mtazamaji, ama kwenye kuchorwa mikononi na miguuni. Tutasema au kuchorwa miguuni, miguuni. Mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama. Kando na hina tuna jaribosi, nalo jaribosi ni pambo ambalo huwekwa kwenye mapete, pambo linalowekwa kwenye mapete, jaribosi, pambo linalowekwa kwenye pete, kwenye mapete, sio pete mtazamaji, ni mapete. Ningependa tu nikudokezee fika kwa ama nikutofautishie utofauti uliopo baina ya pete na mapete. Haya yote ni mapambo mawili tofauti. Wengine huenda labda wadhamiria fika kwa wingi wa pete ni mapete. Tafadhali, hamna jambo kama hilo, kwa sababu pete ni neno ambalo kwalo huorodheshwa katika ngeli ya izi, na tunapozungumzia mara nyingi, tunapozungumzia katika ngeli ya izi, wanadokezea fika kwa ni ngeli ambayo kwa hiyo bila shaka majina yake huwa hayabadiliki katika wingi, majina yayo hayo yanasalia vivyo hivyo katika umoja na wingi, japokuwa majina vitu hivyo unaweza ukavihesabu moja kwa moja, unaweza ukavihesabu moja kwa moja, lakini majina yenyewe hayabadiliki kamwe katika nini? Katika wingi. Basi pete ni pete tu, hamna wingi wa pete. Wengine labda udhamiria fika kwa wingi wa pete ni mapete, jinsi wanavyochukulia kuwa wingi wa ndizi ni mandizi, wengine wasema wingi wa nguo ni manguo, wengine wasema labda wingi wa sufuria ni masufuria. Unasikia hata wengine wanasema wingi wa dawa ni madawa pale. Tafadhali, hayo ni makosa makubwa sana. Hayo yote ambayo nimeyataja uorodhesho katika ngeli ya izi na usalia vivyo hivyo. Basi dawa ni dawa tu, sufuria ni sufuria tu, nguo wingi wake bado itasalia kwa nguo, pete ni pete tu, na nomino nyingine nyingi ambazo kwazo orodheshwa katika ngeli hii ya izi. Ya basi pete ujue fika kwa ni nini? Pete ni pamba la madini ambalo huvaliwa kwenye kidole pale ama kidoleni. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, pete huvaliwa kwenye kidole. Ningekuwa na moja huenda ningefanya nini, ningeonyesha, lakini bahati mbaya au nzuri sina mtazamaji. Kisha na tunapozungumzia kuhusu mapete, mapete pia ni nini? Mapete pia ni aina mojawapo pia ya pambo, na nalo bila shaka ni aina ya vipini ambavyo huvaliwa juu ya nini? Juu ya sikio, na bali si kwenye ndege. Kuna vipini ambavyo unapata kina dada huvalia juu ya sikio. Natumai kina dada mnajua pambo hilo au mapambo hayo ambayo mnavalia, ama aina ya kipini. Ni aina ya kipini, na kipini hiki huvaliwa juu ya sikio, ila sio kwenye ndewe. Hakivaliwi kwenye ndewe, huvaliwa juu ya sikio. Basi hicho kipino ama kipini ndicho kwacho tunakiita mapete katika mapambo ama katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili, tofauti na pete ambayo ni pambo ambalo huvaliwa kwenye kidole. Basi unapata mapete huvaliwa juu ya sikio, ni kipini kinachovaliwa juu ya sikio, ile hali nini? Acha tu nikuandikie hapa. Pete, mapete. Kwanza nianze na mapete. Kipini Kinachovaliwa juu ya sikio, bali sio kwenye ndewe, bali sio kwenye ndewe, kwenye ndewe. Kisha tuna pete, pambo linalovaliwa, pambo linalovaliwa kidoleni. Basi natumai umekwisha yafahamu tofauti iliyopo baina ya mapete na pete. Nimesema mapete ni aina mojawapo ya kipini ambacho kwacho huvaliwa juu ya sikio bali si kwenye ndewe, ili hali pete ni pambo ambalo huvaliwa kwenye kidole. Mtazamaji, mapete huvaliwa juu ya sikio, kipini kinachovaliwa juu ya masikio, ili hali pete huvaliwa kwenye kidole. Natumai umekwisha ufahamu tofauti uliopo baina ya mapambo hayo mawili. Basi usije ukakanganyikiwa ukasema pete ni wingi wa mapete, kwani ni pambo moja. Pana, haya ni mapambo mawili tofauti. Kisha tuna nini? Tuna ushanga mnene na huwa na uwazi ndani yake. Basi ushanga huo huitwa kashabu. Kashabu ni ushanga mnene ulio na uwazi ndani yake. Kashabu, ushanga mnene ulio na uwazi ndani yake, ndani yake. Kisha kando na kashabu, tuna nini? Tuna kipambo cha wanawake cha kuvaa sikioni. Kipambo hicho huitwa jasi. Jasi huvaliwa sikioni, huvaliwa sikioni. Kisha kando na pambo hilo jasi, tuna aina mojawapo ya pambo la dini au la madini ambalo huvaliwa na kuning'inia kwenye kidevu. Basi pambo hilo huitwa jebu. Jebu ni lile pambo la madini ambalo kwalo huvaliwa na kuning'inia kwenye kidevu, na pambo hilo pia kando na jebu unaweza ukaliita nini? Unaweza ukaliita kigwe au ukaya. Kigwe au ukaya. Kigwe au ukaya huvaliwa na kuning'inia kidevuni. Wale ambao huvalia pambo hilo na kwenye kidevu, natumai mnalifahamu, huitwa jebu au kigwe au ukaya, mtazamaji. Kisha kando na pambo hilo tuna dawa ya kurudisha weusi wa nywele ili mvi zisionekane. Dawa hiyo huitwa kanta. Kanta ni dawa la kurudisha weusi wa nywele ili mvi usionekane, ama ili mvi zisionekane, mvi mtazamaji zisionekane, basi huitwa kanta. Utasema kanta ni dawa ya kurudisha weusi wa nywele. Labda una mvi pale mtazamaji, na ungependelea nywele zako kuwa nini? Kuwa nyeusi, basi utatumia dawa hii almaarufu kanta, dawa ya kurudisha weusi wa nywele ili mvi zisionekane. Unajua mara nyingi tunachukulia fika kwa mvi huashiria kuwa Kuna uzekevu pale, uzekevu mtazamaji, ama kuashiria kwa mtu amezeeka pale. Mara nyingi twachukulia hivyo mtazamaji, japokuwa wengine wasema fikakuwa ukiwa na mvi basi huenda uashiria fikakuwa wewe ni mwenye baraka, sielewi mtazamaji, lakini mara nyingi tunajua fikakuwa mwenye mvi kichwani ama mvi huashiria uzekefu pale, mtazamaji, ama kuzeeka kwaye mtu. Na basi mtu kama hataki kuonekana kuwa amezeeka, unapata wengine mara nyingi hufanya nini? Hutumia dawa hii ili kuregesha ama kurudisha uweusi wa nini? Weusi kwa wa nywele. Dawa hiyo huitwa kanta. Na tukimalizia malizia tuna kidani ambayo pia huitwa koa. Tunaye kidani, kidani penda uite koa. Basi kidani au koa ni pambo gani? Kidani au koa ni pambo la madini pia, na huwekwa kwenye mkufu na huvaliwa shingoni. Huwekwa kwenye mkufu, huwekwa kwenye mkufu, kwenye mkufu, kwenye mkufu na kuvaliwa sikioni, na kuvaliwa sikioni. Mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama, sikioni, wekwa kwenye mkufu na kuvaliwa. Basi wapo unajua vyema mkufu, kuna pambo fulani ambalo huwekwa kwenye huo mkufu kabla ya kuvaliwa sikioni, mtazamaji, shingoni, kunradhi, kabla ya kuvaliwa shingoni, basi ndio pale huitwa nini? Huitwa kidani shingoni. Kisha tuna nini? Tuna kikuku, bangili ambazo kwazo huvaliwa juu ya nini? Juu ya mkono karibu na kwapa, basi huitwa kikuku au kekee, mtazamaji, kikuku au kekee, kikuku au kekee. Kekee. Na tuzungumzie ile kekee nini? Kuna aina mojawapo ya nini? Kifaa ambacho kwacho tumika katika ufundi pale, aina mojawapo ya zana za ufundi ambayo huitwa kekee na uandiko hivi kekee, lakini hapa tunazungumzia kekee ambalo ni pambo, mtazamaji, usije ukakanganyikiwe. Basi kikuku nimesema ni aina mojawapo za bangili zinazovaliwa juu ya mkono karibu na kwapa, huvaliwa juu ya mkono, juu ya mkono karibu na kwapa, karibu na kwapa, karibu na kwapa, valiwa juu ya mkono karibu na kwapa. Basi iwapo unalifahamu hilo pambo ambalo huvaliwa juu ya nini? Juu ya mkono karibu na nini? Karibu na kwapa, mtazamaji, basi pambo hilo ndilo kwalo huitwa nini? Kikuku au kekee. Kisha tuna kilinzi, ni aina mojawapo pia ya ushanga, na ni ule ushanga ambao hutungwa ili kuvaliwa kwenye kiwiko cha mkono, hutungwa ili kuvaliwa kwenye kiwiko cha mkono. Kilinzi, ushanga unaotungwa na kuvaliwa kwenye kiwiko cha mkono, kwenye kiwiko cha nini? Cha mkono, kwenye kiwiko. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanafanya nini? Yanitazama. Basi pambo hilo huitwa nini? Huitwa kilinzi. Kisha tuna nini? Tuna pambo la dini ambalo huvaliwa wapi? Huvaliwa juu ya pua. Wakina dada mnajua, basi pambo hilo huitwa kipini. Kipini huvaliwa juu ya pua, huvaliwa juu ya pua, huvaliwa juu ya pua. Kisha tuna pambo ambalo huvaliwa kwenye nini? Kwenye uti wa pua. Tuna pambo ambalo kina dada ulivalia kwenye uti wa pua, basi pambo hilo huitwa hazama. Kando na hazama, unaweza ukaliita kishaufu. Kishaufu au hazama. Na bila shaka pia kando na kishaufu au hazama, pambo hilo pia unaweza ukaliita kikero au shemere. Kikero au nini? Kikero au shemere. Au kikero au shemere. Ni pambo lililo na majina zaidi ya moja. Shemere huvaliwa kwenye uti wa pua, kwenye uti wa pua. Mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha tuna nini? Tuna pambo kingaja, ni pambo la kike ambalo kwa ni la madini na huvaliwa shingoni au mkononi. Tuna pambo ambalo unaweza ukalivaa shingoni na bila shaka pia unaweza ukalivaa mkononi. Wapo mwanafunzi utaulizwa taja pambo moja ambalo unaweza ukalivaa shingoni, hali kadhalika ukalivalia wapi? Mkononi. Basi hilo pambo huitwa kingaja. Kingaja shingoni au mkononi. Basi mtazamaji, natumai unazidi kuelimika kuhusiana na yale mapambo ambayo tuangazia nini? Tuangazia sasa hivi katika kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kwa tuna mapambo mengi ambayo tutazidi kuangazia. Tuna samesame pale, lile shanga ambalo nyekundu ambayo huvaliwa hasa na Wapokoti wakati wa kuoa. Natumai Wapokoti mnafahamu kuna shanga fulani ambalo huwa mnalivaa wakati wa kuoa ama wakati mnapooana. Hilo shanga katika lugha nyenzi ya Kiswahili huitwa samesame. Tafadhali, samesame, shanga nyekundu, nyekundu livaliwalo na Wapokoti na jamii ya Pokoti wakati wa kuoa. Pokoti wakati wa kuoa. Wakati wa kuoa, huvaliwa na Pokoti wakati wa kuoa. Mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Na tuna aina nyinginezo kwazo za pambo ambalo tutaweza kuangazia. Tuna siniguse pale, tuna nini? Tuna shada, tuna taji, tuna mapambo mengi, tuna udodi, ububu, usinga, ushanga, uvoo, tuna utundu, tuna wanja, tuna wigi, tuna mapambo mengi sana, na pia tuna manukato ambayo bila shaka hutumiki ama hunukia au utia harufu ama harufu nzuri mtazamaji katika nyumba au kwenye nini, kwenye mili pindi yanapopulizwa. Hayo yote tutaweza kuangazia katika nini, katika kipindi kijacho, kwa sababu muda umeipa kisogo, na nitahitimishia kipindi hiki hapo mtazamaji, nikiwashukuru nyote kwa kuwa nami tangia tulipoanza kipindi Kaditadi Tamati Chambilecho wahedi waliokulikuntu. Kubali wito ila kataa uitwalo, iwapo halina nini, halina maslani nawe. Kaditadi tamati na ngangu na shusha kwa mhanjamu kedekede Mtimani mwangu nikitumai fika kuwa Dayani mwenye kujalia jala zake neema kudukudu akitujalia tena tutaweza kukutana katika kipindi nini katika kipindi kijacho. Je, wajua kuwa sima pia huitwa mbondo? Natumai mtazamaji umekwisha jua sima ni ugali. Chakula hiki pia huitwa mbondo. Basi kisawe cha neno sima ni mbondo katika Je, Wajua? Natumai umeweza kumakinika. Mtazamaji, uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapofarikiana. Wassalam.